Naenda kuangazia jambo zuri ambalo watu wamekuwa wakiniuliza kwamba niweze kuliweka katika chaneli hii na kuweza kuifuatilia. Na jambo hili linahusiana na namna ya kukuza uwezo wako wa ubongo kufikiri. Na hapa nitaweza kuelezea njia nne ambazo ukizifanya zitaweza kukusaidia wewe kuweza kusaidia ubongo wako kufikiri. Na njia ya kwanza ni ingiza taarifa zinazohusika. Ingiza taarifa zinazohusika au zinazohitajika ndani ya ubongo wako. Na tunajua kwamba tuna mifumo mitano ya fahamu. Kuna macho, kuna masikio, kuna pua, kuna ngozi, lakini kuna mdomo. Kwa hiyo taarifa ambazo zinaingia kwenye ubongo zinaingia kupitia milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo pale ambapo tunazungumzia macho, unaweza kaingiza taarifa ndani ya ubongo wako kupitia macho, kupitia kusoma. Lakini masikio, unaweza ukaingiza taarifa zako kichwani kupitia kusikia. Mfano ni mwanafunzi upo darasani, mwalimu anafundisha. Kwa hiyo kipindi anafundisha utakuwa unapata hizo taarifa. Lakini pia kupitia pua, mtu ataweza kunusa ni harufu gani ya kitu fulani. Kwa hiyo na hizo ni taarifa ambazo zinaweza zikatunzwa kwenye ubongo. Ndio maana mtu akinusa harufu ya chakula fulani na akaambiwa jina, kwa mfano harufu ya chakula hiki ni wali, baada ya siku moja, mbili, tatu akipata kunusa hiyo harufu ya chakula cha aina hiyo hiyo ataweza kuambia ni wali. Nadhani unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa sababu gani. Hiyo ni kwa sababu taarifa zilipokuja za awali kuhusiana na harufu ya wali aliweza kuzitunza kichwani, ndio maana zimeweza kumsaidia katika kipindi kingine. Na njia ambayo tunaitumia kuingiza taarifa kichwani ni ngozi. Kwa hiyo kupitia hata ngozi, mtu akikugusa, na mwenzangu utakuwa shahidi pale ambapo ngozi ya kiume au ngozi ya kike, mfano kama ni mwanaume, mwanamke akigusa lazima utatambua kwamba hii ngozi iliyonigusa ni ya mwanamke, na mwanaume akigusa utatambua mapema sana kwamba hii ngozi iliyonigusa ni ya mwanaume. Kwa hiyo kuna taarifa tayari unazo kwamba ukiguswa na ngozi fulani lazima utasema kwamba hii ni ngozi ya mwanaume. Kwa hiyo ubongo unaingiza taarifa na unazitunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo kipindi unataka ili ubongo wako uweze kufikiria vizuri, lazima uingize taarifa zinazohitajika. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na hatua ya pili ni kwamba andika hizo taarifa sehemu fulani. Japo kuna taarifa nyingine ambazo haziandikwi sehemu fulani mpaka uje uzikumbuke baadaye, na inatokana kwenye mazingira ambayo upo, umezoea. Kwa lazima ubongo ukumbuke hizo taarifa. Tunasema kwamba ukiwa kwenye sehemu ambapo kuna taarifa, ubongo unafanya kitu kinachoitwa coding. Kwa hiyo kama upo kwenye sehemu fulani, mfano ninazungumzia kwa wanafunzi, nadhani hizi njia zitawasaidia, lakini hata wafanyakazi. Kwa hiyo ukiwa kwenye sehemu unapata taarifa kwa mara ya kwanza, jitahidi uziandike. Fanya hivyo maana utakuja kunikumbuka baadaye. Ukiandika hizo taarifa inakusaidia kwa hatua hii ya nne ambayo nitaenda kuitaja, kwamba pale ambapo utaandika taarifa itatunza kumbukumbu ya hicho kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Na hatua ya tatu ambayo unaenda ni kwamba jitahidi urudie zile taarifa ndani ya masaa 24. Mfano mwanafunzi umesoma kipindi cha asubuhi saa 2, ingekuwa vema ili uweze kukumbuka hicho kitu, jitahidi hata jioni, baada ya kupata chakula cha jioni umeshatulia, jitahidi upitie hizo notes au jitahidi upitie hizo taarifa ambazo mwalimu ameweza kufundisha. Lakini pia huwaga nashauri sana kwa wanafunzi ambao bado wanaendelea na masomo, inawezekana ni wanafunzi wa primary, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa chuo kikuu, wafanyakazi, wanapata maelekezo kutoka kwa managers wao, CEO wao tokea katika maeneo ya kazi. Waga nashauri sana, ukitaka kurudia kitu kiweze kunata kichwani, jitahidi kurudia katika muda wa alfajiri, muda wa asubuhi, ile kuanzia saa 10 asubuhi mpaka kama saa 4 hivi. Hakika kitu kitakaa kichwani. Jitahidi kufanya mara kwa mara, utazoea, japo inakuwa ni ngumu kuamka, lakini ukifanya itakusaidia sana. Lakini pia ni muda ambao umetulia na unakuwa hauna makelele. Kwa hiyo pale unaposoma kitu kinakaa kichwani kama kilivyo. Na kuna mashuhuda ya watu wengi, hata ukifuatilia watu wengi ambao wamefanikiwa, wanakuambia muda mzuri wa kusoma ni muda wa asubuhi. Nadhani na hili nitakujaga nilielezee kwamba kwa nini asubuhi ni muda mzuri wa kusoma kitu kikanata kichwani. Hii elimu nitakuja nielezee nadhani katika video hizi ambazo nazidi kuzifuatilia katika channel. Lakini ningependa nikwambie njia ya mwisho ambayo itakusaidia wewe kufikiri au kukuza uwezo wako wa ubongo kufikiri. Njia ya nne ni kwamba ufanya meditation. Wazungu wanasema meditation, kwamba pale ambapo utatulia sehemu tulivu ili kukumbuka kitu ulichokisoma siku moja kabla na kuweza kukiandika chini. Kama utaweza kufikia hiyo level, na kuambia utakuwa umeelewa hicho kitu. Lakini kama hautaweza kufanya hicho, kuandika kitu ambacho ulijifunza siku moja baada, hakika hicho kitu lazima ukirudie, kitakuwa hakijanata vizuri katika kichwa chako. Pale ambapo utaweza, mfano mzuri, umeweza kusoma kitu leo la kesho, baada ya siku moja, maanake kesho kutwa, siku moja baada ya kusoma hicho kitu, ukaweza kukumbuka hicho kitu na kuweza kukiandika sehemu, hicho kitu kitakuwa kina uwezo mkubwa wa kuweza kubakia kichwani na kuweza kusaidia katika sehemu ambayo itakuwa inahitajika. Nadhani kwa ufupi nitakuwa nimeishia hapo kuweza kuelezea njia nne za muhimu au vitu vinne vya muhimu ambavyo vitakusaidia wewe kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufikiri. Tunajua kwamba nchi yetu na dunia sasa hivi inahitaji watu ambao wanafikiri, ndio maana kuna changamoto nyingi. Tukiwa na changamoto tunahitaji watu wanaofikiri watakaoweza kuzitatua. Kwa hiyo pale ambapo utaweza kufikiri vizuri ndipo utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutatua changamoto. Kwa hiyo tumia hizi njia zikusaidie kufikiri vizuri, nadhani tutaweza kushukuriana baadaye. Nipende kukualika kwamba uendelee kufuatilia, kuna taarifa nzuri ambazo zitakuwa zinakueleza mambo mazuri ya saikolojia yako ya akili, mambo mazuri ya mazingira, lakini mambo mazuri ya taaluma kama hizi na mambo mazuri ya kiuchumi. Fuatilia channel hii, hakika utaweza kufika mbali. Asante.